Na mchezo umemalizika nchini Morocco, Simba Sports Club anakubali kichapo cha goli 3-1. Ni kama wamerudia tena kile ambacho walikifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tofauti ni goli moja ambalo Simba walipata. Mpira umemalizika ni 3-1. Raja anaweka rekodi ambayo wameitengeneza upya. Simba hajawahi kupoteza mara mbili mfululizo, lakini mbele ya Raja anafanya hivyo. Ninaye Abdul Mkeyenge kwenye Zilizojiri na tunakwenda kuangazia mchezo huu baada ya dakika 90 kumalizika. Abdul, mambo vipi?
Mambo poa David.
Poa kabisa.
Niko fresh, niko fiti, tunaita mninginio wa uchovu baada ya jana kukesha kwa ajili ya kutazama mechi hiyo ya Simba.
Ndio.
Yeah.
Mchezo umemalizika, nimeona Watanzania wengi, wadau wa soka, Simba baadhi, lakini na wengine wachambuzi wakitupa lawama kwa mlinzi Joash Onyango. Wewe ulitazama mchezo. Lawama anapaswa kubebeshwa Joash Onyango au ni timu nzima Simba Sports?
Kuna makosa ya timu kiujumla, lakini kuna individually ndizo hizo zinazomhukumu Onyango, kwa sababu Simba wamecheza mechi 6 katika hatua ya makundi msimu huu. Katika mechi 6 Onyango ametoa penati 3. Ina maana hapo kwenye wastani au kwenye hesabu kila baada ya mechi 2 Onyango atoa penati moja. Unajua? Alitoa penati ya kwanza ilikuwa ni kule Guinea kwenye mechi dhidi ya Horoya, Aisha Kadaka. Akatoa penati nyingine ya pili kwenye mechi ya Raja hapa Dar es Salaam, Aisha akashindwa kudaka. Akatoa penati nyingine jana pale Morocco, Aisha ameshindwa kudaka. Na labda ukirejea nyuma msimu uliopita kwenye mechi ya Simba dhidi ya ASEC Mimosas kule ugenini, katika mechi ile Simba ilipiga penati mbili ambazo zote Aisha alidaka. Aisha alisababisha penati mwenyewe akaenda kadaka, na kuna penati nyingine alisababisha Onyango akaenda kaidaka. Kwa hiyo mimi nawaelewa watu wanavyozungumza kuhusu Onyango, kwa sababu hao wanaomzungumza leo Onyango kukosea ndio hao wanaomzungumza Onyango akiwa amepatia. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna kitu ambacho ni kibaya.
Sio ubora wa Raja ndio unaomhukumu mpaka hii leo tunamuona Onyango anafanya makosa.
Sawa, ubora wa Raja labda na ubora wa Horoya ni era zake binafsi. Of course ni defender mzuri, yani ukiambiwa utaje miongoni mwa defender ambao wako vizuri, Onyango ni miongoni mwao. Lakini unaambiwa ukikutana na mtu mkubwa nao unatakiwa ujipambanue katika huo ukubwa wako. Kwa sababu David, fikiria hiyo ni katika hatua makundi. Hatujui Simba atapangwa na nani. Yaani jaribu kutengeneza picha Simba anapangwa labda na watu kama kina Mamelodi Sundowns. Alafu tazama pale mbele ya Mamelodi Sundowns, wana mtu Peter Shalulile, wana kina Themba Zwane, wana mtu mmoja Marcelo, mtu kutoka Chile, wana kina Mudau, unajua yani wana namba kubwa ya watu ambao wataalamu wa kushika mipira. Kwa hiyo mimi nadhani apunguze hizo errors za penalty na arudi kwa Onyango yule ambaye aliwahi kuwa.
Sawa, mchezo unamalizika. Mlinzi wa pembeni Shomari Kapombe anachechemea na kwenda nje, bwana mdogo anaingia Israel Patrick Mwenda. Taarifa zozote kwa Shomari Kapombe ulizipata, labda pengine maendeleo yake?
Bado mpaka sasa hivi bado sijamcheki yoyote ndani ya Simba, wala daktari wala meneja wala afisa habari. Kile pekee ambacho nakijua Shomari aliumia na alitoka, nafasi yake akachukua Israel Mwenda. Hiko ndio kitu ninachokijua.
Kipimo sahihi jana Simba Sports kuelekea katika hatua ya robo finali.
Yes, ni kipimo kwa sababu inatajwa Simba inaweza kacheza na Mamelodi, inatajwa Simba inaweza kacheza na Wydad, inatajwa Simba inaweza kacheza na Esperance de Tunis. Ukizia katika kapu Mamelodi, Esperance de Tunis na Wydad, Raja anaingia katika hilo kapu. Unajua? Kwa hiyo kama mnaenda kucheza dhidi ya Wydad ama dhidi ya Esperance ama dhidi ya Wydad, Raja ni kipimo sahihi kwa sababu nao wanacheza mpira ambao hao wengine wanacheza. Kwa hiyo mwalimu anaweza kuumia kwa maana rekodi kuvunjwa kwamba Simba kufungwa home and away katika msimu mmoja na timu hiyo hiyo.
Lakini pia anaweza kaumia kumpoteza mtu kama Shomari, mchezaji ambaye ni muhimu katika timu, mwandamizi, kiongozi. Lakini kuna kitu ambacho ameondoka nacho. Kitu gani anachoondoka nacho? Ni kupata maandalizi, kwa sababu mimi naamini hata Simba watakavyokuwa wamepata ratiba yao ya robo finali imepangwa na nani, miongoni mwa mechi ambazo watakaa kuzitazama pamoja ni mechi dhidi ya Raja hapa kwa Mkapa na jana pale.
Sawa, kuna wakati Baleke alipata nafasi akauweka mpira wavuni, mwamuzi akasema sio goli. Maswali yakawa mengi pale, wengine wakidai kwamba mwamuzi alikuwa mbali ya kuona ile ilipaswa kuwa goli. Wengine wanasema alimgusa golikipa, hastahili kuguswa golikipa, sio goli. Kwako Mkeyenge, leo unaizungumziaje?
Contact ilikuwepo. Contact ilikuwepo. Kama contact ilikuwepo baina ya kipa dhidi ya mshambuliaji, sidhani kama inafaa kwa goli. Yaani kama kusingekuwa na contact ya aina yoyote alafu lisingekuwa goli, tungeanza kuwatazama mara nne nne waamuzi, lakini contact ilikuwepo pale.
Sawa. Hiyo ulikuwa ni mchezo wa Simba ugenini dhidi ya Raja Casablanca nchini Morocco pale. Kesho ni watani Yanga Afrika dhidi ya TP Mazembe ugenini Lubumbashi kule. Ni mchezo ambao ni kama kusaka tu heshima, nani anakwenda kumaliza wa kwanza kwenye kundi. Yanga Afrika ana nafasi hiyo.
Ni mchezo muhimu. Kusaka heshima ni kwa TP Mazembe, lakini kwa Yanga mchezo muhimu kwa sababu TP Mazembe wana pointi 3 sijui 4, unajua, na wanacheza mechi ya mwisho katika ardhi yao nyumbani, katika mbele ya mashabiki wao. Matokeo ya namna yoyote ile hayawasaidii, lakini kwa maana rekodi ya timu ni kitu kikubwa, unajua kwamba hatujafuzu kwenda hatua inayofuata, lakini tumeweza kulinda heshima yetu. Tulimaliza kundi labda na alama zetu 6 ama alama zetu 7, ambayo inatupa relief kuelekea msimu ujao katika haya mashindano. Hiyo inabaki ina heshima inaingia hapo. Sisi TP Mazembe na nini mabingwa mara ngapi, hiyo ni heshima. Lakini kwa upande wa Yanga watataka washinde mechi ili waende kushika nafasi ya kwanza. Mkishashika nafasi ya kwanza, mnakutana timu nyingine iliyoshika nafasi ya pili katika kundi lingine. Lakini mkishika nafasi ya pili Devi, mnakutana timu iliyoshika nafasi ya kwanza. Ambao katika timu ambazo zimeshika nafasi ya kwanza katika kundi lingine kuna ile FAR Rabat ya Morocco. Kuna timu pia ni kama timu mpya iko katika ligi ya Misri, wapo ambazo Waarabu wanaweza sio na majina makubwa kwa maana timu zao ama wachezaji wao, lakini kiwanjani kinakuwa ni kitu tofauti kabisa.
Sawa. Hapo naweza kusema kama tuweke nukta. Kwenye upande wa kibwagizo, Mkeyenge, leo unatukumbusha nini?
Wewe Dave, kuna vitu vingi vya kibwege, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vya kibwege mama yangu Mungu amweke mara pema.
Amina.
Labda tukiwa labda tunajua mnatoka labda sijui mnaenda sijui kwa shangazi sijui kwa nani. Afu chakula kikitengwa pale, yani hata kama mjala mama sasa tushakula bwana. Sasa mimi kimwamua mama tumekula hapa. Maka tumeona.
Yaani kama unaonekana kwamba
Yani unaonekana sasa wewe mtoto mloo.
unalazimika
Unajua kuna jicho fulani mama yako anaweza ukata, unajua kula, unajua ile kula uone. Basi ugenini hiyo basi amesema bwana baridi bwana.
ugenini.
Mimi bwana nawa maji pale na kanyaga msosi. Tiba tukifika nyumbani basi. Napigwa huyu. Wewe nishakwambia kwani mara ngapi? Wewe unapenda kunitia aibu ya mtoto. Hata mkienda safari nyingine kesho tena. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo nikivikumbuka huwa kuna kumbukumbu inanijia, lakini pia vinaambia sasa tumekuwa, unajua. Lakini katika nyakati hizi unasema bwana mimi hata kama sijala bwana mimi nimekula nimeshiba ndindi ndindi.
Msosi gani ambao ukiukuta huwezi kuuacha?
Inajulikana chakula.
Hivi.
Biriani. Sasa mimi sisholwe.
Bana mtazamaji wa Manara TV, na hili kwa kwenye zilizojiri na ndugu yangu Abduli Mkeyenge. Jina langu ni David Felician. Hapo jana Simba Sports Club ugenini kubali kichapo cha goli 3-1 dhidi ya Raja Casablanca. Inayofuata sasa ni hatua robo finali, anakwenda kukutana na nani? Mimi sifahamu, tusubiri wote tutajua. Ingia YouTube kule subscribe, lakini hapa Instagram tu follow Manara TV underscore ili uende kupata habari zote za kimichezo. Asante na wakati mwingine.